Nikiri kwamba nimepokea changamoto nyingi zaidi kuliko mafanikio katika halmashauri yenu, na tayari baada ya kuona changamoto hizo nyingi niliona ni vema tufanye mabadiliko ya uongozi katika halmashauri yenu hii. Kwa hiyo nimemwagiza Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kumbadilisha na sio kumpa kituo kingine, bali kumtoa aliyekuwepo hapa kama mkuu wa idara ya ardhi, kwa sababu nimeona anazua migogoro mingi kuliko kuitatua. Na sitarajii kuona katibu mkuu wangu anamhamishia wilaya nyingine, arudi kuwa afisa ili aweze kusaidia wengine katika kutekeleza majukumu yao. Lakini ile level ya kuwa mkuu wa idara hapa Handeni tunawaletea mwingine ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali. Lakini vivyo hivyo nimeunda timu ya kutoka wizarani chini ya kamishna mkuu ninaye hapa anaitwa Matthew Nonge. Yeye ndio bosi wa makamishna wote wa mikoa. Kwa ardhi yote iko chini yake huyu bwana mnayemuona hapa. Nimeunda timu chini yake yeye ambayo itakuja hapa Handeni ndani ya wiki mbili hizi zinazokuja. Timu hiyo nimeelekeza isihusishe yoyote wa wilayani, isihusishe yoyote wa mkoani, iwe ni timu huru inayotoka wizarani na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ikiwemo TAKUKURU, kuja kupitia viwanja vilivyopimwa ikiwepo hapa tulipo Bwira, lakini kuna eneo jingine ndani ya kata yenu Kwenjugu pale mbele Kitalu A, napo kupitia maeneo yote hayo yaliyopimwa na kuona mfano hili analolisema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya kwamba mwananchi na ana barua inayoonyesha alitakiwa apate asilimia 60 katika eka 36, unakwenda kumpatia kiwanja hata square mita 400. Sasa wenzetu waieleze timu ni nini kiliwapelekea kufanya maamuzi hayo. Niwahakikishie serikali hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan inataka kuwaona mkiishi katika ardhi yenu kwa amani, mkiishi katika ardhi yenu kwa mujibu wa sheria zilizopo zinazoiongoza ardhi ya nchi yetu, na hatutomvumilia yoyote ambaye atataka kupora ardhi ya wananchi ama kupoka haki ya mwananchi katika ardhi ya kwake. Lakini kwa kusema hilo pia kuna ubavu wa pili pia kwamba hatutaki kuona mvamizi anaingia kwenye eneo ambalo si lake na kuidai haki yake. Kwa hiyo pande zote tunaziangalia na kutenda haki. Hiyo ndiyo serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nawaomba muwe wavumilivu, timu hiyo ije. Nilielekeza ifike moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya ili aweze kutoa maeneo yote haya ambayo yanatakiwa kuangaliwa na timu hiyo. Na hata hivyo viwanja vilivyokuwa kwenye nguzo kule kwenda mbele ambavyo havina namba, navyo tufahamu vilipimwaje pimwaje vikawa havina namba, kama sio katika harakati za kupoka au kupora ardhi ya wananchi. Kwa hiyo timu itaenda kuangalia yote hayo na mapendekezo yale ya timu. Kama si mimi basi naibu wangu, kama si naibu wangu basi katibu mkuu au kamishna watakuja hapa ili kuweza kutekeleza yale ambayo timu itakuwa imependekeza. Ninachowaomba mwenyekiti wa serikali za mtaa, mheshimiwa diwani na viongozi wote, mtoe ushirikiano kwa timu itakayokuja.